Kama boni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa bawa zako. Unifiche. Ukienda nyumbani ufungue Biblia yako, Zaburi 17 mstari wa 8, na hilo ndilo ombi, ama hilo ndilo linafaa kuwa ombi lako kila siku, ya kwamba Bwana akakulinde kama mboni ya jicho lake. Katika ulimwengu ambao umejaa maovu, hilo ndilo ombi letu kwenyu, ya kwamba Bwana atawaficha kama mboni la jicho lake. Kanisa tusimame ili tukiri imani ya mitume. Nani atatuongoza? Nani atatuongoza kwa imani ya mitume? Karibu. Utasema jina lako na umetoka district gani?
Jina langu ninaitwa Ashley Wanjiku. Ninaishi katika Nakuru.
Haya, tuongoze sasa.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa Yesu, akazaliwa na Maria, akazaliwa za kwetu, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashikwa siku ya tatu akapaa mbinguni, akamketi mkono wa kuume wa Mwenyezi. Kutoka huko atakuja Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, takatifu, na uzima wa milele. Amina.
Tumpigie makofi mazuri. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya watoto hawa ambao umetutunuku kama kanisa. Asante Mfalme kuona ya kwamba umetia ndani yao shauku ya kuja katika kanisa hili Baba, na kuja Baba kuutafuta uso wako. Neno lako linatueleza ya kwamba tukaweza kuwaelekeza na njia ambazo zinastahili na hawataziasi hata wakati watakapokuwa wakubwa. Tunawakabidhi mikononi mwako, na kama neno lako limetuambia katika kitabu cha Zaburi, Baba, tunaomba ya kwamba ukaweza kuwaficha kama mboni la jicho lako, Mfalme mwema. Tunajua ulimwengu umejaa maovu mengi ambayo yameelekezewa hawa watoto, lakini hawa katika jina la Yesu Kristo tunasema ya kwamba hawa hawatapatikana na yule mwovu shetani. Tunaomba Baba ukawafiche katika mabawa yako, Mfalme mwema, na ukawaepushe na maovu yote, Mfalme mwema. Zidi kuwabariki watakapokuwa shuleni, watakapokuwa wakienenda njiani, Mfalme mwema, ukaweza kuwaficha Baba katika mabawa yako, Mfalme mwema. Pia tunakiri ya kwamba hawa hawatakuwa mikia, bali watakuwa vichwa katika masomo yao yote, Mfalme mwema. Zidi kubariki wazazi wao wanapotafuta hela Baba za kuwasomesha na kuwapa kila siku, uzidi kuwatenda mema, Mfalme mwema. Pia walimu wao katika church school na katika shuleni ukawabariki Baba, wanapozidi Baba kuwapa hekima na kuwapa elimu, Mfalme mwema. Pia walimu wabariki na ukaweza kuwainua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Enendeni kwa madarasa. Tunajua wanalika wako pale kwa session ya counseling, lakini kama kuna wanalika